Karibu tena mtazamaji, tukiwa sehemu ya mwisho kabisa ya CitizenExtra studioni nikiwa na Joy Mdivo, si mgeni sana kwenye makala haya. Karibu tena.
Asante sana.
Huyu ni wakili na pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na pia nasikia kwamba unagombea naibu wa mwenyekiti wa chama cha LSK.
Naam, mtarajiwa.
Tupashe hilo kwanza kabla hatujazungumza mada yetu ya leo kuhusu wanawake na uongozi.
Wanasiasa wanaenda kuchagua viongozi wao kesho, na niko baadhi kati ya wale ambao wamesema kwamba wanataka kuwania viti. Kwa hivyo tunasubiri tuone.
Kura zenu mnapiga kama tunavyopiga kwenye uchaguzi wetu, ama mnapiga kwa kuinua mikono?
Naam. No, uchaguzi unafanywa na IEBC.
Ndio.
Ni kitu ambacho kinachukuliwa kwa makini sana.
Sawa sawa. Haya, turudi kwenye mada yetu, wanawake katika uongozi. Unafikiri hawa akina mama waliochaguliwa kuwa mawaziri, makatibu wakuu, tutarajie nini kutoka kwao?
Ukiangalia wanawake ambao wamechaguliwa na wanawake ambao wana ukakamavu na uzoefu katika nyadhifa mbalimbali. Wengine wamekuwa katika private sector, wengine wamekuwa katika serikali, na ni watu ambao wana ukakamavu kwa kazi zao. Kitu ambacho ni cha muhimu kukumbuka ni kwamba kupata mwanamke ambaye anafika katika kiwango hicho cha uongozi lazima amekumbwa na changamoto nyingi ili afike hapo, kwa sababu kuna jambo moja kama tunavyojua ambacho tunazungumzia sasa kila wakati ni kwamba ile 2/3 gender rule, kwa sababu sisi kama Wanakenya bado tuna mfumo dume, na kwa hivyo ni lazima tuchukue makini kutafuta wanawake kuchukua nyadhifa ili pia kuwatengenezea nafasi wanawake viongozi wengine ambao bado ni wachanga na bado wanaanza kama akina Joy tuseme.
Kuna baadhi ya watu walipiga piga kelele kwamba wakati Rais Uhuru Kenyatta akiteua baraza lake la mawaziri hakutilia maanani hii usawa wa kijinsia, kwamba wanawake ameteua kidogo kuliko idadi inayotakiwa kisheria.
Naam. Naam, na mimi ni mmoja wale ambaye nilikuwa nategemea angechagua angalau wanawake 8 au 9 ili ndo tupite hiyo 2/3 tunayosema. Lakini tukiangalia kwamba vile rais alifanya ni kama alichukulia wote kwa ujumla, si mawaziri peke yake, alichukulia pia wale sijui kama Toyota manaibu wale ambao ni administrative assistants, na kachukulia pia na permanent secretaries. Kwa hivyo ukiangalia katika mfumo wote utaona kuna amejaribu katika usawa, lakini kama wanawake tunataka si tu kupewa nyadhifa ili tujaze nafasi, tunataka tupewe nyadhifa ambazo zina uzito, na alafu pia kuchukua wanawake ambao wanaweza pia kuonyesha ukakamavu wa kazi, ili wanawake wengine pia wajue kwamba wanaweza kupata hizo nyadhifa, na pia wanaume wapate kuelewa pia wanawake wanaweza kuwa viongozi sawa sawa na wanaume.
Na wanaume.
Ndio.
Ulizungumzia kuhusu kwamba baadhi yao wametoka sekta binafsi, wametoka kwenye mashirika mbalimbali, lakini kuna wengine wanadai kwamba baadhi yao wamezawadiwa tu kwa sababu wanajuana na baadhi ya wanasiasa.
Hilo ni jambo ambalo halina msimamo wowote. Nitachukua nafasi kuwakumbusha kwamba kulikuwa na wanawake wawili ambao walikuwa katika wadhifa huu wa waziri ambao sasa ni magavana. Hiyo inakueleza kwamba hata kwa wananchi wanajua kwamba mwanamke akiwa na uongozi ni kiongozi ambaye tunaweza kumuenzi. Tukiangalia pia katika jiji la Nairobi, tukiangalia mbali, tukianza meya wetu wa kwanza Margaret Kenyatta, tukiangalia watu kama Martha Karua, Wangari Maathai, kuna wanawake ambao uongozi wao ni jambo ambalo huwezi kubahatisha. Na kwa hivyo saa zingine pengine hujamjua mtu na ujue kama anaweza hiyo kazi. Akipewa nafasi, Sele amechukua hilo jukumu, mpe muda, wacha awe na nafasi ya kutuonyesha kama kweli alizawadiwa au kama kweli anaweza hiyo kazi.
Zawadiwa ama alistahili hiyo kupata hiyo kazi.
Manake naona ni porojo tu.
Kwa hiyo unakataa wazo la kwamba baadhi yao wameweza kuzawadiwa, bali wameweza kuteuliwa pale kulingana na uwezo wao na tajriba walionayo.
Jamani, tukiangalia kama huyu aloteuliwa kuwa katibu katika wizara ya michezo, tutasema kwamba pia alizawadiwa. Uongozi ni kitu ambacho kinatoka ndani na ni kitu ambacho kama mwanamke especially, mtu kabla afike kiwango hicho amepata nafasi nyingine zaidi za kujaribu kujikakamua, amefika mahali kwamba amejionyesha anaweza na ana umaarufu katika hiyo kazi. Na ni jambo ambalo kitu mtu anahitaji ni nafasi tu.
Kama tukumbuke judge wa Supreme Court Njoki Ndung'u alifanya kuteuliwa kidogo tu, tukaona vile alikuwa na ukakamavu mpaka sasa yuko Supreme Court. Kwa hivyo nafasi ikitengenezwa, wanawake wanajionyesha kwamba wao ni mashupavu na wanaweza ile kazi ambayo wanapewa.
Na wanaweza hiyo kazi ambayo wamepewa. Asante sana Joy Mdivo kuweza kuja kufafanua hayo machache kuhusu wanawake katika uongozi kwa siku hii ya leo.
Naam.
Mtazamaji, kufikia hapo naarifiwa muda wetu umekamilika, kwa hiyo tutamalizia CitizenExtra. Mlikuwa na mie wenu Swaleh, kwaheri.